Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Tupo hapa ili kuisaidia serikali kuu na serikali ya mkoa wa Ruvuma ili kulinda na kuimarisha rasilimali hizi kwa manufaa ya taifa na watu wake. Ndio maana pori la akiba la SELOUS limechaguliwa kuwa urithi wa dunia na UNESCO. Hii ni kutokana na kuwa na idadi kubwa ya viumbe pori kama tembo, simba, viboko, mbwa mwitu na aina nyingine za wanyama. Pia ushoroba huu ni muhimu kwa hifadhi zetu mbili za Tanzania na Msumbiji, yani SELOUS na NIASA. Utalii ni moja ya sekta zinazoongezea pesa nyingi sana za kigeni nchi ya Tanzania. Utalii pekee huleta wageni takriban milioni 1.5 kwa mwaka. Utalii pekee unaliingizia taifa pato kwa asilimia 17 na hutoa ajira kwa Watanzania wapatao milioni 1.5. Kwa hivyo, kulinda na kuhifadhi vivutio vya utalii tulivyonavyo hapo mkoani kwetu ni njia mojawapo ya kuendeleza utalii wa kanda ya kusini ili hapo utoe mchango mkubwa kwa jamii zetu kukua kiuchumi na kimaendeleo endelevu. Ndugu washiriki, ushoroba huu pia unakabiliwa na changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira, uchomaji moto, uvamizi wa maeneo ya hifadhi, ujangili, uvunaji haramu wa miti. Mfano, hapo nyuma Tanzania ilikuwa na robo ya tembo wote barani Afrika na idadi kubwa ikiwa pori la akiba la SELOUS. Lakini idadi kubwa ya tembo imepungua mpaka sasa kufikia idadi inayokadiriwa 15,000. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya wanyama wa mwaka 2014.
Cha kwanza, taasisi ziongezeke za kutoa elimu. Cha tatu, tushirikiane na sisi serikali tuko tayari kutoa ushirikiano wa kutoa elimu. Wakati mwingine ukienda wewe peke yako kutoa elimu hawakuelewi, lakini akienda serikali pale na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, tukawaelimisha, tukaeleweka, nadhani hata kupunguza tutaweza kupunguza. Changamoto katika uwezeshaji, namna ya kuwaondoa wavamizi hao ambao nimezungumza hapo mwanzo, yaani mpango ule wa madhubuti wa kimkoa wa kuwaondoa wavamizi kwenye maeneo ya hifadhi na maeneo mengine, nadhani bado unahitaji nguvu ya kutosha ya uwezeshaji.
Ili tuweze kuungana zaidi tufanye kazi moja ambayo ni kuhakikisha kwamba maliasili zetu zinabaki salama. Mimi kama kamanda wa polisi mkoa ninazidi kupata matumaini kwamba vita na mapambano dhidi ya ujangili itazidi kuwa rahisi kutokana na hiki kinachofanyika hapa. Asante.
Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie.